Michezo.
Naam, asante sana msikilizaji na mtazamaji wetu wa idhaa ya Kiswahili. Studioni amejaa tele Suleman Mwiru kuweza kutujulisha yale ambayo yanatamba katika viwanja mbalimbali.
Mm.
Lakini leo hii gumzo kubwa ni ligi ya mabingwa Ulaya, Champions League, awamu ya 16 bora.
Mm. Mhm. Hatua ya kwanza.
Mechi za kwanza tayari zimeshakamilika kuanzia Jumanne na jana Jumatano.
Mm. Mm.
Labda kwanza tu uanze kwa kutupatia tathmini yako, kwa sababu mechi zimekuwa na mabao mengi na matamu makali sana.
Mm.
Sulemani, ilikuwaje hii awamu ya kwanza?
Mechi za kwanza ilikuwa inatarajiwa kwamba mechi hizi ziwe na msisimko kama ulivyosema, kwa sababu hii ni hatua muhimu sana katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na ukumbuke kwamba timu ambazo zitashinda katika michuano hii, hatua hii maanake zinaenda katika hatua ya robo fainali, na hii ndo hatua ya kwanza ya hatua ya 16 bora.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ulivyosema, tumeshuhudia magoli mengi sana. Kwa mfano kama mechi kati ya PSV ya nchini Uholanzi dhidi ya Arsenal, Arsenal waliwafunga magoli 7. Tumeshuhudia vigogo Atletico Madrid.
Mbona kama naona kidogo naivutia Arsenal mapema mno. Mabao yalikuwepo nyingi, ama mpaka tuyataje haya ya masaba mengi wiki nzima.
Ehe. Mechi ndo kama ulivyosema, mechi zilikuwa nyingi sana, mechi 8 kutoka mataifa tofauti tofauti.
Mhm, mhm.
Tumeshuhudia mechi kubwa kati ya Atletico na Real Madrid, Bayern Munich na Bayer Leverkusen. Tumeshuhudia Liverpool wakiwafunga Paris Saint-Germain.
Mhm.
Kwa hiyo hatua hii, katika hatua hii ya kwanza kabisa ya hatua ya 16 bora, unaweza ukatafsiri kwamba ni hatua ambayo imetoa mwanya wa kuweza kufahamu hatua katika mechi za mzunguko wa pili mambo yatakuwa vipi.
Mhm.
Kila timu ilitaka kuonyesha inataka kuipatia, inajipa nafasi gani katika mchezo wa pili, kwa sababu kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba mechi hizi katika hatua kama hii kila timu inataka kuonyesha kwamba inao uwezo mkubwa, na hii ndio michuano mikubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu hapa Ulaya.
Mhm.
Kwa hiyo kila klabu inataka kuonyesha ubabe wake. Na kwa ufupi ni kwamba mechi za mwanzo zilikuwa nzuri kabisa za kuvutia na zinaonyesha kwamba hata mechi za mzunguko wa pili mambo yatakuwa magumu zaidi, lakini ndo kama ulivyosema, hii ni hatua muhimu na kila timu iliyofika katika hatua hii imefanya kazi kubwa.
Mm. Mm. Safari ya kesho inapangwa leo.
Mm.
Jana mahasimu wakubwa wa hapa Ujerumani, Bayern Munich, Bayer Leverkusen.
Mm.
Mechi ilikuwa na ushindani mkali katika vipindi vyote, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Mm.
Lakini hatimaye Allianz Arena mambo yalitaradadi, wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Mm. Utunzwa.
Bayern Munich waliponyoka na ushindi mnono. Leverkusen waliteleza wapi, Suleiman?
Unaweza kusema kwamba hawakuteleza kwa maana ya kwamba labda pengine walikuwa na hawakuwa na mpango mzuri uwanjani.
Mhm.
Kilichotokea ni kwamba katika hatua kama hii hautakiwi kufanya makosa yoyote uwanjani. Kwa hivyo na hautakiwi kuruhusu mashambulizi ambayo yanaenda kuleta athari ya moja kwa moja golini kwako.
Mhm.
Kwa hiyo jana klabu ya soka ya Bayern Munich iliingia na mfumo wa kushambulia 4-1-3-1.
Mhm.
Kwa maana ya kwamba hawa watu unaona kabisa mfumo wao huu unataka kushambulia mwanzo mwisho, na walikuwa wameingiza vijana ambao wana kasi pembeni, upande wa kushoto Kingsley Coman, upande wa pili Michael Olise, alafu katikati wakamwacha huyu mshambuliaji hatari Harry Kane.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo dakika ya 9 tu ya mchezo Harry Kane akagoli kambani.
Harry Kane. Mm.
Dakika 53 vile vile Jamal Musiala huyo, dakika 74 huyo.
Maestro.
Kwa hivyo ukitazama mechi nzima ilivyokuwepo ni kwamba huoni kama Bayer Leverkusen wanazidiwa, lakini unaona nafasi zinazopatikana kwa upande wa Bayern Munich zinatumika.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa kimbinu ambao bila shaka ukifanya kosa moja unaadhibiwa, na ndicho kilichotokea kwa upande wa mabingwa wa Ujerumani wa Bundesliga.
Mm. Unaadhibiwa
Bayer Leverkusen walizidiwa mbinu na wakaadhibiwa.
na maarifa.
Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza, wamefunga magoli 3-0.
Mhm. Mhm.
Hatua ya pili pengine inaweza ikawa ni mashaka mashaka kusema kwamba watarejesha, lakini huu ni mchezo wa mpira wa miguu na hiyo ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza.
Haya, wakati wa mabao hayo Manuel Neuer mlinda lango huyo wa Bayern Munich alisherehekea kupitiliza, na baada ya hapo kuna taarifa kwamba alipata jeraha. Kocha Vincent Kompany alipoulizwa vipi kuhusu mlinda lango wake alikuwa na haya ya kusema.
Yeah, I think when we would have had a draw over here, we would have been already the lucky one, and that is clear for everyone.
Nadhani kama tungetoka na sare hapa, tungekuwa tayari tumebahatika na hilo liko wazi kwa kila mtu.
I think they were the much better team today.
Nadhani walikuwa na timu bora zaidi leo. Hasa katika kipindi cha kwanza walipata nafasi nyingi za wazi, nafasi kubwa tatu au nne.
Especially in the first half, they had a lot of open chances, well, 3 or 4 big, big, big chances.
Kipindi cha pili bado walikuwa timu bora zaidi, bado walipiga mashuti mengi yakilenga lango.
In the second half, they were still the better team, still had a lot of shots on target.
lakini walikuwa wanashambulia nje ya kisanduku.
They were mainly from outside the box. But I knew before the game, and I saw it today again, how much quality this team has and these individual players have.
Uzuri nilijua jinsi ushambuliaji wao kutoka eneo la mbali ni hatari. Timu ina wachezaji wenye uwezo mzuri binafsi. Kwa hivyo mashuti yote kutoka nje ya kisanduku yana kasi fulani ambayo mara nyingi unaona tu wachezaji wa kiwango cha juu, na ndiyo maana Alisson alilazimika kuokoa.
So all these shots from them from outside the box are with a certain speed that you only see with the top players we have them as well, but you see that with them as well. That's why Alisson still had to make a lot of big saves.
Ja, ich habe jetzt in dieses Moment noch keine Informationen, die Sie nicht haben über Manu.
Kweli, kwa wakati huu sina taarifa zaidi kuhusu Manu.
Das stimmt, war beim Jubeln. Sieht so aus, dass es die Waderegion ist, aber ich glaube, Sie haben das auch alle gesehen.
Ni kweli ndiyo aliposherehekea bao alijiumiza. Inaonekana kama aliumia kwenye mguu.
Und jetzt müssen wir sehen.
Tunapaswa kuona itakuwaje sasa.
Und ja, Harry natürlich, aber wir können jetzt nur eine Spieler nennen, in was die Jungs gemacht haben.
Na Harry Kane bila shaka, tunawezaje kutaja mchezaji bora tu baada ya ushirikiano wa timu hii?
Und wenn ich sage eine Halbzeit, ist nicht eine Halbzeit von diesem Spiel.
Lakini tunafahamu vyema kipindi kimoja tulicheza vyema na kingine tuliyumba, na katika kipindi cha pili tulipasa kuongeza juhudi.
Ich meine eine Halbzeit insgesamt, weil wir müssen noch eine zweite Mal gegen die spielen. Und wir müssen in der zweiten Halbzeit genauso leisten, genauso, genau wieder.
Yani kocha Vincent Kompany anahisi kwamba wangehitaji ama wangekuwa na nafasi zaidi kuongeza mabao mengi zaidi, kwa sababu kama anahisi kipindi cha kwanza wakufanya vizuri na walipata mabao matatu. Lakini kabla ya Kompany alisikika kocha wa Liverpool pale akielezea namna gani PSG ilipokuwa ikishambulia kutoka maeneo ya nje ya kisanduku.
Understood.
PSG walishindwa kutamba nyumbani. Nini kiliwasibu?
Saumu, kwanza tumetoka kusikiliza sauti ya kocha wa Bayern Munich. Lazima tumkumbushe msikilizaji kwamba siku ya jana goalkeeper wa Bayern Munich amefikisha mechi 150 katika michuano hii na kuwa goalkeeper wa pili baada ya Iker Casillas, kwa ameweka rekodi hiyo pamoja na kwamba ameumia, lakini aliweka rekodi hiyo muhimu.
Kompany. Mhm. Mhm, mhm.
Lakini katika swali la pili ambalo umeniuliza kuhusiana na Paris Saint-Germain, mechi hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwa Paris Saint-Germain kuweza kushinda wakiwa nyumbani, lakini vijana wa Arne Slot walijitahidi na waliingia katika mchezo huo wakiwa na nia kwenda kulinda lango lao na kushambulia kwa kushtukiza, na ndicho ambacho wamekifanya na wakapata matokeo ya goli 1-0 dhidi ya vijana wa Luis Enrique.
Mhm.
Mechi hii ilikuwa ni ngumu sana kwa vijana wa Luis Enrique kwa sababu ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, lakini ukumbuke kwamba hapa kinachotakiwa ni muhimu ushindi, tunaweza tukasema kwamba, na tumetoka kumsikiliza kocha wa Liverpool pia akimuelezea goalkeeper wake Alisson Becker ambaye amefanya kazi kubwa sana katika mchezaji ambaye ameondoka uwanjani jana, jasho na damu ametoa kwa 100%.
Mhm, mhm. Mhm. Yaani amelipwa kikamilifu.
Unaweza kusema kwamba ni goalkeeper wa Liverpool ambaye amefanya kazi kubwa sana.
Naam. Mhm.
Hata nimeona UEFA wenyewe wamesema kwamba alikuwa na siku nzuri uwanjani.
Mhm, mhm.
Kumbuka kwamba kuna mtu kama Ousmane Dembele, Vicha, Bakalo ambao walikuwa wanafanya mashambulizi ya kutosha.
Mm.
Kwa mtu aliyetazama mechi ya jana angeweza kujiuliza imekuwa vipi Paris Saint-Germain hawajapata ushindi katika mchezo huu, kwa sababu wamefanya kila kitu.
Mm. Lakini wanakutana tena sasa ugenini wanapokutana na Liverpool wakiwa nyumbani, unadhani pengine mambo yatabadilika?
Lakini mechi ya pili, lengo la Liverpool jana lilikuwa ni kuweza kuondoka na sare ama kushinda ugenini.
Mm.
Mechi ya pili tunafahamu kwamba itakuwa ni ngumu pale Anfield, lakini wapo katika nafasi nzuri kwa sababu tayari wako katika uongozi katika hatua kama hii.
Mm.
Kwa hivyo
Lakini kulinda bao moja sio rahisi, Suleman.
sio rahisi katika hatua ya 16 bora. Muhimu ni ushindi, tulivyokuambia Saumu. Hapa kila mtu unaweza ukacheza sana vizuri kama tulivyoona kwa Bayer Leverkusen, unaweza ukacheza vizuri lakini upate matokeo, na hatua kama hii ni kwamba ukifungwa bye bye.
Mm-hmm. Leverkusen, kocha Xabi Alonso amesema kwamba anategemea haijaisha mpaka iishe, anategemea pale watakapokuja pale Bay Arena, basi hizi tatu zitarudi na wataongeza. Unaona dalili hiyo, Suleman?
Hapana, hiyo ni bye bye. Ni kweli kabisa kwamba anaweza kuwa na matumaini kama hayo, anaruhusiwa kuwa na matumaini kama hayo, lakini katika hatua kama hii tunafahamu kwamba Bayern Munich ndo timu ambayo ina rekodi nzuri katika michuano hii ya hapa Ujerumani, katika michuano hii ya UEFA Champions League.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Na kwa maelezo haya naweza nikasema kwa sasa hivi hiyo imeenda.
Imeenda.
Anaweza kusubiri msimu ujao.
Asante sana Suleman Mwiru kwa kuweza kujiunga nami hapa studioni kuchambua michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, na asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu, endelea kuwa nasi kwa sasa. Msikilizaji, sikiliza makala tuliyokuandalia.